Yeah, one of our best time tumebahatika kukutana na Brandi. Kwa majina zaidi atajitambulisha mwenyewe. Vipi hali?
Poa, salama.
Salama. Kazi inasemaje?
Fresh tu.
Labda watu wasiokujua wakujue zaidi.
Okay, sidhani kwa mtu mwenye anijui mkambi. Naitwa Kwibe Girl.
Kwibe Girl.
Yeah.
Yeah, nikiingia kwenye page zako za Facebook, Instagram, TikTok, once nilikuwa nasikia jina ya Dzaleka Princess. Why ukachange Dzaleka Princess hadi kwa Kwibe Girl?
Okay, Dzaleka Princess nikaichange mpaka nikajiita Kwibe.
Yeah.
Okay, nilionaka ba princess wako ba mingi sana mkambi. Kila mtu mwenye analala analamuka, oh princess, mwenye analala, oh Zuchu ni nikasema hapana. Kwa nini sichaguli jina yangu official? Of course kwa Kwibe ni jina yangu kwa sababu ndio jina ya familia yangu ya ukoo kabisa.
Jina ya ukoo. Alright.
Kwa nini sichaguli ile jina yenye mtu akisikia tu Kwibe anajua ni mtu fulani,
Mtoto wa mtu fulani. Yeah.
lakini akisikia Dzaleka Princess, ndio nani? Ni fulani fulani, jua princess wako ba mingi mkambi. Ndio maana nikaamua kuuzi Kwibe Girl.
Hivi ilikugharimu au ulipata changamoto gani kwa kuchange jina from Dzaleka Princess to Kwibe Girl? Kwa sababu nikiangalia Dzaleka Princess ulikuwa julikana sana sana tu na au kama tu katenda hadi kwa Kwibe Girl.
Dzaleka Princess ilikuwa inajulikana sana.
Okay.
Ya, ilikuwa inajulikana sana kwa masomo wakati niko nasoma na kunyumba, lakini mtaa balikuwa wanajua sana.
Haikuwa julikana. Alright. Now let's get back to the business. Last week, ilikuwa last week au last month niliona mulienda fana ni trailer ya Dzaleka Fashion Show. Hivi labda ningejua founder ni nani?
Founder wa Dzaleka Fashion Show ni mimi.
Yeah. We.
Yeah.
Idea ilikuwa ni yako ama uliambiwa na mtu mwingine bana tufungie kitu fulani ili kambi endelee mbele?
Mimi ni mama wa ma ideas, sikwambiwa na mtu. Mimi sasa kwa sababu naikala simu yangu 24 hours.
Mama idea. Okay.
Sasa nikaikala hapa naangalia kitu kikinifurahisha tu nakifikiria. Yeah.
Okay, after coming with that decision ya kusema kwamba nataka nifungue Dzaleka Fashion Show, hivi kitu gani au kitu gani kilikuinspire zaidi hadi upate hiyo idea?
Okay, kitu gani? Kwa sababu niliona tulifanya Dzaleka Youth Party last year, watu wakaipenda. Nikaona umo mkambi tushakuwa wa brand sana. Watu washakuwa wa brand sana, watu washapenda kuvala.
Brand. Wow.
Nikaona ni nice idea na watu wataipokea mzuri. Na nashukuru gisi watu wanaipokea bien. Yeah.
Yeah, by the way, kwenye kamati yenu mko watu wangapi?
Tuko zaidi ya 12 people, tuko ma 15 hivi.
15. Hivi nyote ni mabrand au mmechanga changa? Kuna yule atakayesimamia sijui mambo ya decoration au atachangia fasi fulani ama nyote ni mabrand tu?
Unaona pako mtu ataweza kuwa mkomiti ya Dzaleka Fashion Show na asikui brand.
Haiwezekani.
Hapana. Wote ni wa brand.
Labda hapo hapo kwenye ubrandi, sababu nyinyi wote ni mabrand, sasa inabidi kuwe ma challenge fulani, mabifu fulani, bwana huyu ya nini sijui mambo kama na hivyo yatokee kweli?
Hapana.
Kweli.
Sawa, ya tuko sawa.
Okay, Dzaleka Fashion Show tuna expect itakuwa mwezi gani? Huu mwaka ama mwaka kesho?
Hii mwaka pa 20, pa 16 mwezi wa 5.
Pa 20. Mwezi wa 5. Okay. Ni competition ama itakuwa like just party, watu wanapita na ma design ama manguo ama vitu?
Okay, Dzaleka Fashion Show niweke kiwazi. Ni vitu vitatu tulivichanga pamoja. Mtakuwa competition, mtakuwa fashion na mtakuwa ni party. Kwa sababu tuliona busiku inakuwa ya mingi. Kusema watu waikale kuanzia saa 2 ya usiku mpaka 5 ama 6 eti kwetu ni party, watu wataboa.
Wataboeka.
Itaboeka. So ndio maana tukaamua tutie fashion, tutie na party na competition umo umo ndani.
Umo competition category zenye ziko nominated kwa dance ama ni ile tu ma modeling?
Ni wa modo tu. Ya kuonesha tu outfit.
Modeling, okay. Hii ni kujisikia mtu tena anaweza kujiandikisha ama?
Ya mtu wowote, mtu wowote kabisa. Yaani kama unajiaminia utavala kibrand, utavala fashion. Ya.
Kuandikisha mna charge au?
Ya kuandikisha ni 20,000.
20,000. Hivi wa kwanza mtatangaza wa kwanza, wa pili, wa tatu au utakuwa ni wa kwanza tu?
Ni wa okay, patakuwa watu wenye watakuwa nominees, watakuwa ba fille na ba garçon.
Okay.
Bashindi batatu ba fille na bashindi batatu ba garçon.
Hivi wa kwanza anapita na ngapi hapo?
Ah ah. Hiyo hatujaiweka kiuwazi zaidi.
Ameweka kiwazi zaidi. Okay, Dzaleka Fashion Show ita take part where? Au place fulani ambayo
Ni ile sale ya mpya japokuwa jina yako nguvu nguvu, but ni umu mkambi sale acha tu ya ba brandi brandi sale ya ba brandi hey, acha tu.
iko nguvu nguvu humu humu mkambi brand.
By the way, ulisema kama mko batu like almost 15 mwa ile committee. Then niliona kwenye ile trailer yenu mko kama batu 6. What happened? What happened exactly?
Okay, wengine walichelewaka na wengine walikuwa hawako ready. Yeah.
Okay.
Walikuwa hawako ready. Yeah.
Hawako ready. Ah, yes, sielewa hawako ready kwa sababu ni ile ni committee au kama tu mkabeba party moja nyingine party mkaacha.
Okay. Yeah. Okay, nikimaanisha wako ready, yani walikuwa wako mabize, unajua ubize mkambi, maybe hiyo siku tunaenda shuti, yeye iko kukazi, hakuna gisi atoke. Yeah.
Alright, let's get back kwa category yako ogwa unafanyaga sijui mambo ya makeup, kwa kama vile actress, once nikuona kama vile tena mtangazaji unatangaza mabidhaa sijui ya nini hivi, wagi na kugharimu muda gani? Kwa sababu tunavyojua 24 hours inabidi mtu ukue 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 ukue. Sasa ile muda mtu kuna relax waga unaipataka kweli?
Usiku ndio nakuwa napata muda wa kurelax.
Au maybe tuseme apart from mambo ya nani ya Dzaleka Fashion Show, hii kitu gani ambayo unajihusisha sana?
Vya mingi.
Ya mingi sana. Unaweza kutajia juu watu wavijue zaidi. Yeah.
Okay, vya mingi sana pako makeup, ya makeup artist, pako journalist, ya kama presenter wa Top 5 TV, pako kushinda hapa kukazi yangu hapa kushopu.
Makeup artist? Okay. Ah, hapa hivi. Okay.
Ehe. Ya na hiyo Dzaleka Fashion Show. Ya, ndio naweza nikasema vitu vinne.
Vitu vinne kuko artist, makeup, journalist, kuko actress yani.
Na movie. Ya,
Ah, mbona ni vingi? Na vyote vinahitaji muda sana.
Vyote vyote vinahitaji muda. Sasa hizi hapa soon pa 7 tutaingia location kushoot movie.
Maybe ratiba yako inakuwaje kwa wiki?
Ratiba yangu kwa wiki.
Ya hiyo yote mambo juu ukamilishe.
Okay. Monday, okay, siku ya kwanza, siku ya tatu na siku ya nne nakuwa hapa kukazi, hapa kushop.
Okay.
Siku ya pili nafanya kazi ya nani? Ya media, na hiyo siku ya tano na siku ya posho na Sunday nafanya kazi ya media. Dzaleka Fashion Show tunafanya meeting mara mingi ni Sunday jioni, kila mtu ashatoka kanisa, ndio tunakutana tunafanya meeting. Yeah. Makeup hiyo na saa hii pata kilia nawaambia pia tu nikipodolea hata hapa ama namkutanisha naomba tu ruhusa hapa nachomoka kidogo, kwani hawa ya pesa hizi baba.
Chenchi inapita hiyo. Yeah, by the way, nikisikia kisi ratiba yako iko it's good na inaeleweka. Sasa kukama hapo na hii idea kuwe makeup artist, journalist, unakuwa actress na pia unakuwa ulisema tena nani pale?
Journalist
Kuna like na mambo ya fashion show.
na ingine nilisahau TikTok.
Uko TikTok by the yeah. Okay. Ukiangalia vyote vitu hivyo hapa inahitaji muda sana. Na how come did you come with a big idea? Kwa sababu now right now unajulikana kama vile brandi, sijui last time niliona unafanya matangazo sijui mambo ya masinga, sijui wa nani hao wana competition yao, sijui wa break kama Breath of Life. Yeah. Hivi kitu gani kinakuinspire sana uendelee na mambo na labda usiachane na mambo ukafanya mengine tu?
Okay, kitu kinani-inspire ni mashabiki.
Mashabiki, fan base yako yani.
Ndio watu mashabiki wanataka kila kitu, yani kila siku nilikuwa naleta kitu kia new kwao.
Creative ya.
Yani wakiona napoa wananifuata hata inbox, Kwibe unapoa nini, tunataka nini, tunataka hii, tunataka hii. Kwa hiyo ndio wanakuwa wananipatia ile mood na bidii kufanya kila kitu, yani nione sasa kila kitu nakiweza. Yeah.
Maybe tuende kwenye mambo ya role model. Role model wako ni nani? Ama inspiration kubwa yako ni nani?
Yeah.
Inspirator wako yani. Okay.
Fayvanny.
Fayvanny, mke wa Rayvanny.
Yeah.
Anafanya kazi gani? Labda tuulize tu in short.
Okay. Yeye anafanya kazi, iko na shop naye ni mchapakazi. Kwa nini nampenda? Kwa sababu ni mchapakazi, anajituma, ategemei pesa ya mtu.
Okay.
Anategemea nifanye kazi ili nipate, nifanye kazi ili ni maybe nisaidie familia yangu. Ya, ndio naweza nikasema hivi.
Labda nikurudishe nyuma kidogo kwa fashion show, sababu unaona ndo tour ya kwanza yeah, inakuwa introduced humu in camp. So una malengo gani na hiyo kitu?
Kuhusu fashion show, Dzaleka Fashion Show.
Dzaleka Fashion Show ya.
Okay, malengo iko hapa ni kuweka Dzaleka yetu isonge mbele, kwa sababu wasanii wetu wa Dzaleka wanatuangusha.
Wanatuangusha. Hatusemi eti hawafanyi kazi, wanafanya kazi, wanajituma, but wanatuangusha, hawaleti nyimbo za kwenda international.
Okay.
Bana create nyimbo za kuenda tu hapa hapa Dzaleka, yani hazivuki boda.
Hapo hapo na swali.
Yeah.
Juzi kati hapa tunaona J Dala ame left country, ameenda Nyarugusu kufanya muziki. Hivyo unaona ni kitu gani kiliyosababisha yatoke hapo?
Kwa sababu support ya mkambi iko chini sana.
Iko down sana.
Yeah.
Uf.
That's why aliamua chuma hapana niende mbele kwa sababu kule kweli kuko support ya nguvu.
Supportive.
Umu kwanza mkambi, unajua umu Mzaleka kila mtu ashajiona ni brand. Kila mtu ashajiona ni brand. Kwa hiyo anaona sasa kikusupport maybe wewe utamzidi.
Okay.
Yeah, kuna wengine hapa Kwibegele hawakwaki na nikubali.
Yeah, nikiangalia kwa comment section za ile trailer. Yeah, niliangalia comment kwa wengine walisema kwamba zaidi ya Kwibegele sijui kama kuna mwingine hapo anaweza present.
Lakini kuna wengine walisema eti hakuna brand hapo, wote sijui kama ni wa malaya, sijui ni shangazi kweli.
Mambo ya kawaida kwenye kazi. Yeah, mambo ya kawaida sana.
Ndio, ni mambo ya kawaida na tushaelewa, lakini mtu unabidi unampatia ubora wake.
Yeah.
Yeah.
Nampatia na sifa zake pia.
Na sifa zake. Mtu kama anapambana, mwambie kweli unapambana. Shout out.
Yeah guys, hiyo ni neno kutoka kwa Kwibegele. Anafanya kazi sana, anastahili pongezi, sio kumrudisha nyuma, kumfanya kwe unmotivated. Hiyo sio vizuri guys. Na labda twende hapo kwenye mambo ya fashion show, labda tukutegemee kuwa kama nani, kwa sababu ulisema ndio founder. Yeah, miaka 5 baadaye ijayo hiyo yani like tukuweke kwenye nafasi gani kwenye mambo ya ya fashion show?
Ya fashion. Nishaona tu ndakia tafuta tu ka company kangu akuwa CEO.
CEO wa Dzaleka Fashion Show.
Yeah.
By the way, hivyo unahitaji like wale manani wale ma investors like wapush hiki kitu kiende mbele, sijui kama muwe wengi yani.
Yeah, tunahitaji tunahitaji kwa sababu mpaka sasa hatujapata sponsor wowote wa nje ama wa hapa Dzaleka mwenye anaona kama hawa watu kweli wanapambana.
Sponsorship I mean.
Nasikia ndio shida humu mkambi nasi na wenye wako nje na wenye wako Mzaleka hawakuwa kina support, yani support yao iko chini, iko chini sana.
Go down sana.
Wako saa wengine ama saa wenzetu wakiona kitu kia kwao bana ikamata sana ni kyao, lakini huu mkambi
Natupiana mizigo.
kila mtu na vyake, fanya vyako njo shida tu wanaikala wanaongea sana kuliko kufanya matendo.
Fanya yako. Ah, da pole sana. Wanatalk sana. Hivi kwenye mambo ya kuchanga changa, wewe ndio waga natoa hela zako au mnafanya as committee, mnafanya ile pesa ya kwenda hata mnafanya trailer, mna shoot videos, sijui ma pictures ya nani ya showcase hiyo nani Dzaleka Fashion Show au vipi?
Okay, hiyo ni committee, kila mtu anapanga kidogo kidogo. Yeah.
Ya, na labda tukuulize swali kwenye mambo ya fan base au unawaambia nini watu ambao wanakufuatilia au mashabiki zako kwenye sekta mbalimbali ya artist, makeup, journalist, actress na pia kuwa CEO wa Dzaleka Fashion Show.
Mashabiki zangu kila siku nakuwaka tunawapatia tu asante.
Okay.
Kwa sababu banakuwaka na nikubali, banakuwaka na nikubali sana, yani niseme tu sana, na banakuwaka na nisapoti, banakuwaka na nisapoti.
Okay.
Kwa hiyo nawapenda, msichoki kunifuatilia, nawapenda sana, yani nawapenda mpaka sijui niwapende ae, nawapenda sana. Thank you.
All right, this was a very good time, Kwibegele. By the way, mashabiki zake mnapendwa sana, endeleeni kumsapoti. Umoja ni nguvu, utengano ni nini? Alright, ulikuwa nami Vovo aka Santos.
Udhaifu.